Dunia leo tunaishi na watu wanafiki. Mtu anaweza kuchekea hivi na haiko na wewe. Mtu anaweza tabasamu, kumbe roho imekunjama. Mtu anaweza cheka, anaonesha meno meupe, kumbe roho ni nyeusi. Usije ukafurahia vyenye mtu anakuambia hivi live. Furahia vile anakuficha, maana ni vikubwa kuliko anavyokuambia. Dunia inajaa na watu wanafiki, hasa ndani ya makanisa leo, ya kwenye vikao vya wachungaji leo, unafiki umejaa tele. Kwenye vikao vya wazee wa makanisa leo, unafiki umejaa tele. Hey Bwana, munaingia kwenye kikao, munakubaliana nyote, wote wanasema ndio, tumekubali wote. Ukifika nje unaona vikao vingine vinaendelea. Wanafiki kabisa. Mnaamua mfanye jambo pamoja kwenye kikao, wote wanakubali. Mwisho nasubiri itekelezwe, hakuna mtu anatekeleza. Ujue baada ya kikao kilichofanyika kuna vikao vingine vya wanafiki viliendelea nje. Mtumishi wa Mungu, jipe nguvu, usijali watu wanafiki wanaokuzunguka. Songa mbele, kinachoweza kufanya ukifanye, usichokiweza mwachie Mungu. Songa mbele, achana na watu wanafiki. Yesu alisema asiyekusanya pamoja nasi hayuko wapande wetu. Mtu nakula naye, unalala naye nyumba moja, shiriki kanisa moja, lakini ndiye anakuuma nyuma ya mgongo. Bahati mbaya sana anaweza kukusema vibaya na anavaa shati yako ulimnunulia. Bahati mbaya sana anaweza kukusema vibaya na Kiingereza anaongea ni hela ya shule ulimlipia wewe. Mwanadamu, unafiki utakufikisha wapi? Utaishia wapi na unafiki? Mnafiki ni zaidi ya mchawi. Mahali pengine kama ujisikie kuongea, nyamaza kimya, maana hujui wanaokuzunguka yale maneno watayapeleka vipi. Kama ukimya ni muhimu kuliko maneno taongea, bora unyamaze kimya.